Na zaidi. Shadrack Miti, KTN News.
Naam, kutokana na sababu mbalimbali, baadhi ya watahiniwa hawakuweza kufanya mtihani wa KCPE wa mwaka huu. Hata hivyo, watapata nafasi kufanya mtihani maalum Januari mwaka ujao. Mtihani huu utazingatia mfumo wa 844 ambao umekuwa mtaala wa miaka 39 na sasa unapisha mtaala wa umilisi wa CBC. Mwanahabari Ode Francis na taarifa zaidi.
Baraza la Kitaifa la Mtihani nchini KNEC limetangaza kuwa litawapa mtihani maalum watahiniwa waliokosa mtihani wa KCPE wa mwaka huu.
We actually don't know exactly what happened because these are persons who were registered, but they didn't show up on the day of the exam.
Kulingana na Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu, watahiniwa 9354 hawakupata nafasi ya kufanya mtihani wa KCPE ambao ulifanyika kuanzia Oktoba 30 hadi Novemba mosi mwaka 2023.
Ensure no candidate misses out in joining Form 1 from the final 2023 KCPE examination cohort. The Ministry of Education will conduct thorough mapping of any those who may have failed to sit the examination of this year in order to administer a special examination in January 2023.
Sababu za kutokuwepo kwao kufanya mtihani huu ni pamoja na ugonjwa, ujauzito, ukosefu wa usalama na kuhama makazi yao kwa ajili ya hali ya anga.
And we have given the opportunity to sit for an examination in January so that they can also be able to join Form 1.
Mtihani huo maalum utasimamiwa Januari mwaka 2024 na utashughulikia silabasi na maudhui sawa na mtihani uliofanyika wa KCPE.
And we hope that across the country, if there is anyone who was registered for the exam and for whatever reason they didn't have a chance to sit that exam, they should report to the nearest sub-county director of education and register with them. And we will make sure that they sit for this exam in January because this will be the last chance.
Watahiniwa watakaofanya mtihani huo maalum watapewa fursa na wakati sawa na watahiniwa waliofanya mtihani wa awali.
Na kwanza nashukuru waziri kwa sababu walizingatia ile maneno tuliwaeleza kuhusu mitihani tulipofanya uchunguzi. Mambo mengi ambayo tulitoa recommendations walijaribu sana kuimplement.
Wataweza kufikia matokeo yao, kutuma maombi ya shule za upili wanazozipendekeza na kupata ufadhili wa masomo.
We are all aware that any candidate who could fail to transition to Form 1 will not have an opportunity to repeat a class as was the case in the past, owing the end of the KCPE examination.
Ode Francis, KTN News, Nairobi.
Naam, shule ya msingi ya Moi Education